Hili Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao pokezi na muda Makamu wa Rais ameteremka. Viongozi makofi tafadhali. Anasalimiana na viongozi mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, waziri wa maji, mwenyekiti wa bodi ya DAWASA pamoja Mheshimiwa Waziri wa Maji kikubwa la maji la mradi wa maji kutoka kwa afisa mtendaji wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutekelezwa na serikali pato ya ndani ya DAWASA ya maji. Leo utauona Pugu Gongo la Mboto na kesho pia utatembelea mradi wa Kimbiji kutokana na maelekezo na kuhakikisha kwamba ile pesa. Sasa mradi mwendelezo wa mradi kwamba Kisarawe ambao mwaka jana Mheshimiwa Rais alizindua pale Kisarawe. Rais kuanzia Lala tulipo, haya maeneo yalikuwa na shida kubwa sana ya maji. Sasa mpaka kwenye tanki la Pugu kilomita 15.6, bomba la inchi 16 ambalo linaingiza maji. Kwa nini Pugu? Pugu ni pointi ya juu sana. Maji yakiingia kwenye tanki hili tunaweza kuhudumia maeneo yote ya kata ya Pugu, Oto, Majohe hadi Chamazi. Kwa leo utakagua kazi ambayo imekamilika kutoka hapa mpaka tenki, na tumelaza mtandao kilomita 18. Kwa wananchi wote wa sasa wameanza kupata maji ya Ruvu juu. Lengo ni kufika Kinyerezi na mpaka sasa tumefika chuo kikuu cha Kampala. Kampala University, barabara yote kuanzia Tazara mpaka hapa tulipo. Na hapa
Kuanzia tulipo mpaka kule ndio kilomita 15.
Kuanzia hapa mpaka hapa kilomita 15. Kuanzia hapa mpaka kwenye ofisi za TCRA pale kuna kilomita hii assignment. Na hii tanki inafungua njia ya maji jimbo lote la Ukonga na inaleta maji Msongola mpaka Chamazi. Lengo letu hii kazi ikamilike kabla huu mwaka wa fedha Majohe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Majohe ni maeneo ambayo yalikuwa magumu sana kupata maji na kwa muda mrefu kwa taarifa ya mganga mkuu wa Dar es Salaam. Baada ya hapa tutapeleka maeneo ya 8 kuelekea Chanika na distribution kilomita kama zaidi ya 18. Kwa kuanzia pale Pugu Mataa mpaka huku tumeingia, unafungua njia kwa eneo lote la Dar es Salaam ya Kusini ambalo kwa kipindi kirefu limekosa matumaini, na kwa bahati mbaya sana hadi Pugu Sekondari ambao baba wa taifa alifundisha miaka ya 58 pia ilikuwa haina maji, na pia waziri wangu amesoma pale pamoja na mheshimiwa mbunge kwa kipindi chote tangu uhuru hakupata maji. Kwa hiyo leo Makamu wa Rais utapata nafasi ya kufungua maji na kwa ni ishara kwamba sasa Dar es Salaam imekamilika. Kukamilika kwa kazi zote hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa tutakuwa na confidence kwamba Dar es Salaam inapata maji 100%. Sababu kipande kilichokuwa kimebaki ni kipande hiki, kipande korofi. Kwa hiyo ikifika Disemba Dar es Salaam maji itakuwa sio tena issue, itakuwa ni mambo mengine. Kwa ufupi sana naomba nikualike sasa ukakague tanki, baadaye twende eneo la kufungua maji kwa nyumba ya baba wa taifa. Ndio.
Lakini nilikuwa na ukiangalia huu mtandao, kazi iliyofanyika na fedha iliyotumika na distribution ya maji iliyofanyika, lazima muwe na watu watakaosimamia hiyo miundombinu, kwa sababu serikali inajenga, lakini huko njiani njiani huko kwa maslahi yao watu wataenda kutoboa mabomba, achana maji anapotaka mwenyewe, mwingine analima, bomba limepita wapi kutoboa.
Ndio.
Sasa usimamizi wa hiyo miundombinu ili watu wasiendelee tena kukosa maji.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumepokea ili kuhakikisha kwamba huduma inakuwa sustainable na watu hawavurugi mtandao, tumefungua mkoa wa kihuduma wa DAWASA wa Ukonga.
Tunaye meneja anafanya kazi kama 35, lakini pia tuna mahusiano ya karibu sana na mkuu wa wilaya, na mimi juzi nilikuwa ofisini kwake kumwomba tusaidie, sababu yeye ni kiongozi wa ulinzi na usalama. Lakini pia tuna viongozi wa kata, pia tuna wale wa serikali za mitaa. Kwa hiyo awareness imekuwa kubwa.
Au water committees za
Ndio zipo, na viongozi mbalimbali pia tumekuwa tukiwashirikisha kiasi kwamba hii changamoto siweze kupungua. Na washukuru tunapata response nzuri, sababu DAWASA pekee yake tutaweza, tuko wafanyakazi wachache ukikompare na population ya Dar es Salaam. Kwa hiyo viongozi wamekuwa ndio.
Na mtazamaji, hayo yalikuwa ni maelezo.
Na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kupata maelezo mafupi kutoka kwa afisa mtendaji wa DAWASA Mhandisi Luhemeja, sasa anakwenda kukagua tenki hili kubwa la maji. Na kama nilivyowaomba viongozi na watendaji, wakati makamu wa rais anakwenda kwenye tenki, sisi wengine twendeni shuleni ambako kule ndiko kutafanyika mkutano wa hadhara. Nisisitize hilo, tuliobaki wengine twendeni eneo la shuleni ambako kule ndiko utafanyika mkutano wa hadhara. DJ, twende na mziki wa taratibu sana.
Naam, mtazamaji, na hivi sasa makamu wa rais anapanda katika tenki hilo kwa ajili ya kukagua maendeleo ya mradi huu, ambapo shughuli hii katika eneo hili imekwisha kamilika kwa 90%, na kama ulivyomsikia afisa mtendaji mkuu wa DAWASA ni kwamba mara baada ya kukamilika kwa usambazaji maji katika eneo la kusini mwa Dar es Salaam, basi ni kwamba kwa asilimia kubwa ukazi wa Dar es Salaam ni kwamba utakuwa ukipata maji ama upatikanaji wa maji utakuwa umefikia 100%.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tenki hili linachukua lita milioni 2. Kamilika. Angalia maji kidogo.
Na maelezo hayo ambayo yanaendelea kutolewa na Mhandisi Cyprian Luhemeja, hili na kwamba litakuwa lina uwezo wa kuhifadhi lita milioni 2.
Maji na watu wanaweza kutumia maji ni mengi ya kutosha. Ruvu Juu, Kisarawe, tunaingia hapa. Ndio. Inajazwa hapa. 6 yeah. Kina mtandao mzima. Yeah. Yeah. Kama unavyoona sasa ni pointi ya juu sana hapa. Kwa wananchi wote downstream watapata maji kupitia hii source. Wanachukua moja kwenye line kutoka Kisarawe. Sababu Kisarawe mita 143, hapa ni mita 130, ipo chini kidogo. Sasa wale wanachukua moja kwa moja Kisarawe. Ehe. Hapa hapandi. Hata Pugu tume bypass, inachukua moja kwa moja Kisarawe. Sasa hawa ni kuanzia mbele ya Pugu, Gongo la Mboto kushuka chini, ndio eneo chini. Yeah.
Naam, msikilizaji wa TBC Taifa pamoja na mtazamaji wa TBC 1, hayo ilikuwa ni maelezo kutoka kwa Mhandisi Cyprian Luhemeja ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa DAWASA akimfahamisha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ambaye naye amepanda juu kujionea tenki hilo ambalo lina uwezo wa kuhifadhi lita milioni 2 ikiwa ni mwendelezo wa kukabiliana na changamoto za maji, lakini zaidi sana ni kumtua ama jitihada zile za serikali za kumtua ndoo mama kichwani.